Huku nyuma kwa habari ya maombi, hasa maombi ya muda mrefu, maombi ya kuomba bila kukoma, maombi ya kuomba kwa kudumu. Najua wengi walikuwa wanawaza, how do we pray this prayer? Na tunaombaje haya maombi ambayo ni ya muda mrefu, ni ya kudumu bila kuacha, bila kukoma, kama alivyoandika Wathesalonike, ombeni bila kukoma. Sasa let's say a thank you prayer na kutabiri kwa ajili ya session ya leo, kwa ajili ya ambayo tunataka kusikia Mungu akitufundisha. Baba, tunashukuru kwa sababu ya wema wako, fadhili zako nyingi ambazo zimemiminwa ndani yetu kwa upendo wako, kwa Roho wako Mtakatifu. Asante kwa sababu ya kila mtu ambaye yuko kwenye online wakati huu na wale wengine ambao watakuja online baadaye. Tunajua kwamba session hii itamjenga kila anayesikia kwa ajili ya kuwa very practical kwenye eneo la maombi. Na najua ya kwamba hata select tena kwenye maombi, kwa sababu kuna kitu ambacho kinajengwa ambacho kitampa msingi na inspiration ya kuomba katika moyo halisi wa Mungu bila kuyumba au kupotezwa. Ninakataa aina yoyote ya confusion au ya kutoelewa maandiko. Ninatangaza kwamba maandiko yataeleweka kama ambavyo Roho anatufunulia hata sasa. Kila mmoja wetu atafurahia session ya leo kwa sababu ya kile ambacho Kristo amefanya ndani yake na ushuhuda wa Kristo ulioko ndani yake. Katika jina la Yesu, amen. Wow, I'm very happy, very happy. Ninayo furaha sana kwa ajili ya session ya leo na ninafurahi kuona ndugu zangu wengi wameshafika eneo la tukio kwa ajili ya kujifunza. Na bila kupoteza muda nataka tuende mbele. Tuende mbele kutokea pale ambapo tulikuwa tumeishia jana. Jana niliweka msisitizo mkubwa sana wa namna au maandiko yanasemaje juu ya kuombea vitu, material things. Tunaombeaje vitu, material things? Na tukaangalia Mungu ana pale Paulo anaposema na Mungu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu. Tukaangalia huko kujazwa kwa kadri ya utendaji wake katika utukufu maana yake nini? Kwa tukaangalia Mungu anajazaje watu. Yaani waamini wanatakiwa wawe na perception gani juu ya Mungu kuwajaza watu. Kwa tukaangalia je, ni priority ya maombi kwa waamini ya kwamba waombe vitu kwa namna yoyote ile? Lakini tukaangalia command tulionayo sawa sawa na Mathayo 6 mstari wa 33. Bali basi ila nao tumezoea mara nyingi kusema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Alafu ukisoma juu utagundua Yesu alikuwa na change mentality au mfumo wetu wa kuwaza juu ya vitu. Actually Yesu hajatufundisha sana kuwaza juu ya vitu, lakini kuomba juu ya vitu, lakini ametufundisha namna tunavyotakiwa kuwaza au kuchukulia Mungu anavyo deal na habari ya vitu, chakula, mavazi. Akiwa anaonyesha priority ya Mungu ili priority ya Mungu iwe priority yetu. Na it has been very powerful. Kama hujaangalia session ya jana, nenda kaangalie, ni muhimu sana. Jana nimesema pia kwa nini kwenye makanisa yetu au makusanyiko yetu mbalimbali ya local churches tunachokifanya, mtu akiwa na shida, mwamini akiwa na shida, au wengine wanasema muumini akiwa na shida, tunakuwa wa kwanza kutaka kumwombea. Lakini mchungaji akiwa na shida, kwa mfano akiwa anataka mtoto wake apate aende shule, tunakuwa wa kwanza kuchangia. Kwa nini mwamini hatumchangii, lakini mchungaji tunamchangia? Kwa hiyo nikapita kwenye maandiko jinsi ambavyo Paulo aliagizwa na mitume waliomtangulia na jinsi ambapo aliagiza kwa watu wengine. Jana nilisahau kusema kitu kimoja, ya kwamba even Paul alimueleza Timotheo namna ambapo anatakiwa kuwashughulikia watu maskini. Sio kwamba aliambiwa tu sawasawa na Galatia 2:10 ya kwamba aliambiwa habari za kuwahudumia watu maskini, akasema hilo nilifanya tena kwa bidii, lakini pia kwenye kikao cha viongozi, Leadership Summit ambayo alifanya Mileto, alipowaita viongozi kutoka Efeso, naamini Timotheo alikuwepo kwenye hao viongozi, akawaambia namna ambavyo wanatakiwa kufocus kwenye kutoa kuliko kwenye kupokea. Anawaambia leaders of the church. Just imagine. Unajua ukifungua screw ya wachungaji wetu leo na mitume na manabii wengi, utakuta shida yao kubwa iko kwenye kupokea, sio kutoa. Go and check. A lot of problem are arising because they are thinking of getting. Paulo akamaliza kwa kusema, maana ni heri Kutoa kuliko kupokea. Sikiliza, hilo somo la heri kutoa kuliko kupokea hawakufundishwa waamini na Paulo. Aliwafundisha kwanza watu wanaoitwa viongozi wa kanisa. Nenda kasome Matendo ya Mitume 20 kuanzia mistari hicho kikao alichoanza kuanzia mstari wa 17 mpaka alipokuwa anawaaga. Kwenye Leadership Summit akawaambia leaders of church, it is more blessing to give than to receive. And every leader of the church must understand this. Kwa hiyo akasema nilipoelewa hiyo injili, hiyo message ambayo inaambatana na ujumbe wa Kristo ya kwamba wakati nahubiri lazima niwe conscious ninapoandaa makanisa au makusanyiko, nijue ya kwamba tunatakiwa tuweke jicho letu kwa watu maskini kwa nguvu sana. Akamwambia Timotheo, waambie wale wa matajiri wa ulimwengu huu wasiwe high minded, wasije wakautumainia utajiri wao, lakini watumie utajiri wao kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine au kuwasaidia watu wasio na uwezo. Akasema hilo lafaa na ni jema sana wakifanya namna hiyo. Akasema kwenye sehemu nyingi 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 sana. Akawaambia, akasema kanisa la Makedonia linafanya vizuri sana kwa sababu wanawasaidia wahitaji maskini, waamini wenye uhitaji. Ukisoma kwenye 18 kulikuwa na kimeo kimetokea. Matendo ya Mitume 18 kuanzia mstari wa 27. Kukatokea njaa. Nabii Agabo akasema kutatokea njaa kubwa sana ambayo ilitokea kwenye enzi za Klaudio. Barnaba na Sauli na mitume wazee walitumwa kwenda kupeleka chakula. Wakati huo huo kulikuwa na miujiza ya watu wafu wanafufuka, leso zilikuwa zinampelekwa kwa wagonjwa wanapona, kivuli cha Petro kinaponya watu, mambo kibao yalikuwa yanafanyika. Lakini ilipofika mahitaji ya watakatifu, they didn't provide miraculously. They went on charity giving. Kwa hicho hakikuisha kwenye Matendo ya Mitume, wakatoa oda kwa makanisa. Wakatoa oda kwenye epistles, kwenye nyaraka kwenda kwenye makanisa. This is vital. Kwa mimi sikufikiria kama ambavyo watu wengi wanafikiri. I just deep into scripture kuangalia maandiko yanasemaje. I don't respect my opinion. I respect the opinion of scripture. Nasema kwa Kiswahili vizuri. Sijali ninawaza nini juu ya mambo yanayozunguka maisha. Ninajali maandiko yanasema nini, kwa sababu lengo la mimi siko kubadilisha maandiko yanachosema, niko kubadilishwa na kile ambacho maandiko yanasema. I'm not here to change what scripture says, I'm here to be changed by scripture. Huo ndo mtazamo wangu unaposoma maandiko, na huo ndo mtazamo wako unavyotakiwa kuwa kila mara unaposoma maandiko au kusikiliza neno la Mungu. Unalipa nafasi ya kukubadilisha, kwa sababu hicho ni kioo ambacho hakikosei. Unapoangalia kwenye kioo, huifuti kile kioo ukiona doa kwenye uso wako, unajifuta wewe mwenyewe, kwa sababu you want to be clean kwa kuangalia kioo. Sasa tofauti ya neno na kioo ni kwamba tunapolitazama neno tunafanywa wapya zaidi. Yaani kuna namna ambavyo tuna glow kwenye kile ambacho tunao. Ule utukufu ambao uko ndani yetu unadhihirishwa zaidi kila mara tunapopenda kutazama maandiko. That's vital. Kwa tukaangalia juu ya swala la kuombea vitu, tukaona msisitizo wa Biblia unasemaje juu ya swala la kuombea vitu. Na it's so powerful. It's so powerful. Nafikiri umejifunza vitu vingi jana. Back then, naomba ni add something leo kwenye hili eneo. Nikaonyesha kuna miujiza mingi ya kutoa vitu ambavyo Yesu alifanya. Yet hakufanya kwa kila mtu na kila wakati. Actually alifanya kwa nyakati maalum kwa sababu maalum. Kwa mfano, wakati alipogeuza, alipo multiply ile mikate na samaki, baadaye kuna fundisho alilokuja kulitoa. Akaanza kufundisha kwamba yeye ni chakula kinachotoka kutoka juu. Yesu alipoanza kufundisha akamwambia, msikubali tu kula chakula ambacho kinaisha, unakula kinaenda chooni. Akasema mnatakiwa mnile mimi. Actually huo ulikuwa ni ujumbe wa Injili. Maana alisema babu zenu walikula mana jangwani wakafa, lakini kuna mkate utokao juu, ambayo ni alikuwa anajizungumzia yeye mwenyewe kwamba mimi ni chakula kinachotoka juu, mtu anilaye mimi hata kufa ataishi milele. Kwa alikuwa anazungumza uzima wa milele unapatikana baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Yet walipoisikia hivyo wakasema injili hii ni ngumu, mambo haya ni ngumu, wakaanza kutawanyika. Kwa hawakuelewa. Yesu alipogeuza maji kuwa divai, ukisoma mstari wa mwisho, nafikiri kwenye Yohana 2 mstari wa kwanza hadi 11, mstari wa 11 anasema hivi, mitume wakaanza kumwamini baada ya kufanya supernatural turn of water into wine. Kwa hilo ni somo muhimu sana hapo. Lakini pia alipoenda kwa Petro kwenye samaki, nafikiri Mathayo Luka 5 mstari wa kwanza hadi 10. Akaenda akamwambia shusha nyavu, akashusha nyavu. Alafu samaki wengi sana wakajaa. Walipojaa samaki wengi sana, kilichotokea Petro akaanza kushangaa, kumbe Yesu alikuwa anajifunua, mimi ni nani kwako? Akasema ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Akamwambia no, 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 Petro nifuate, kwa sababu naenda kukufanya kuwa mvuvi wa watu. Kwa kulikuwa na namna alivyokuwa ana attract watu. Nimekumbuka mstari mmoja hivi. Wakati nani huyu? Wakati ndugu Petro alipokuwa anahubiri mbele ya ni Kornelio na familia yake, ni Matendo ya Mitume 10, nafikiri mstari wa 38. Anasema hivi, mstari wa 38, habari za Yesu Mnazareti, Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa anasema Yesu alikuwa anafanya hizo kazi akitaka kushuhudia kwamba yeye ni nani. Sehemu nyingine kwenye Waebrania, nafikiri ni Waebrania 2. Waebrania 2 mlango wa mstari wa 4 anasema Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu na namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho kama alivyopenda mwenyewe. Kwa Mungu alikuwa anaishuhudia Injili kwa matendo ya miujiza. Alikuwa anaishuhudia Injili kwa matendo ya miujiza. Kwa not every place ambayo watu walipokuwa na mahitaji walikuwa supplied supernaturally. Kwa hiyo Mungu alikuwa hafungui mitume walipokuwa wanaanza kueleza sasa baada ya Yesu kuondoka, walipokuwa wanazungumza swala la mahitaji ya watakatifu, walikuwa hawaambii sasa Mungu atafungua akaunti yako Apostle Shemeji Melayeki, ukiingia tu kwenye akaunti yako utakuta milioni 20 hajulikani aliyeingiza ndani. Kwa habari ya mahitaji ya watakatifu, mitume walifundisha charity, walifundisha kusaidia wasiokuwa nao. Nikasema mambo mazuri sana jana. Wakati mwingine utawapa ideas, utawapa support, utawapa chakula. Maana akasema mtu akija kwako ana njaa, alafu huwezi kumsaidia riziki ya kimwili ndugu yako ambaye anahitaji, pendo la Mungu linakaaje ndani yako? Kwa sababu pendo la Mungu limekaa ndani yetu katika ukamilifu wote, tunatakiwa tuanze kufikiria wale ambao hawana kama sisi au hawajafika sehemu ambao tupo kwa mahitaji yao. Kwa ni muhimu sana tukaconsider charity, tukaconsider giving as the among of the great character of a believer. Ndio maana mwamini aliyekomaa halazimishwi au hatishiwi kutoa kwa kuambiwa usipotoa utapata laana. Anatakiwa aambiwe umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, wala hakuna laana yoyote itakayokupata kwa sababu uko ndani ya Kristo. Mtu huyo akitoa, anatoa kwa sababu ndani yake anapenda. Na kinachotusukuma kutoa ni upendo ambao Mungu ameweka ndani yetu. Alivyo baba yetu ndivyo tulivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumeangalia mambo muhimu sana sana sana. Alafu nikasema point moja ya muhimu sana ya kwamba waamini wana moyo wa kutoa haina maana waamini wengine wawe wavivu. Paulo anamwambia Tito, waambie watu wetu wadumu katika kazi njema. Nimesikia kwamba kuna watu wetu huko wanazunguka, wanapiga tu mboyoyo mjini, wanazungazunguka kuona chapa domo, lakini hawafanyi kazi. Anasema kila mtu atafute kazi ya kufanya. Akawaambia Waefeso kwenye Waefeso 4:28 ya kwamba waambie watu wetu wafanye kazi ili wapate kitu cha kumgaia muhitaji. Kwa hiyo mwamini hakai kwenye mazingira ya kutafuta namna ya kugawiwa. Actually anatakiwa awaze kuwagaia wengine. Ndivyo ambapo tutamaliza umaskini kabisa katikati ya waamini, sababu kila mwamini anafanya kazi ili apate kumsaidia mtu mwenye uhitaji. Kwa hiyo nafanya ili nitimize usafi wa dini. Mwamini anafanya ili atimize usafi wa dini. Usafi wa dini ndio Yakobo anaita pale. Dini iliyo safi ni nini? Ni kuwasaidia wajane. By the way, Paulo anamwambia Timotheo jambo la ajabu sana. Alimwambia Timotheo jambo la ajabu sana. Alimwambia kwa ajili ya wanawake wajane kweli kweli, wao tenga fungu wasaidie.
Kwa kuna wajane na wajane kweli kweli. Maana yake anasema hivi, wanawake ambao wameozao wamefariki mapema na wana uwezo wa kufanya kazi, wakafanye kazi. Ila wale ambao ni wajane kweli kweli, watu wana miaka 60 kwenda juu, wameretire, hawana kazi yoyote, hao watengeni fungu in the church, ndani ya kanisa, wasaidiwe hawa watu. Kwa moyo wa Mungu uko ndani ya waamini. Kama Mungu hapendi watu wateseke, mwamini hataki kupenda ndugu yake ateseke. Inabidi a provide kila mara inapokuwepo na shida ya aina yoyote. Mtu mmoja akanichallenge jana akaniambia, sasa wewe unafikiri itakuwa ni rahisi kumsaidia kila mtu kwenye kusanyiko la watu 1000? Nikamwambia ni rahisi kwa sababu kila makusanyiko makubwa huwa kuna kitu kinaitwa seli, magrupu ndogo ndogo, mitaa. Kwenye hiyo mitaa ni rahisi kujua nani ana shida kweli. Wale viongozi wa mitaa wanajua nani ana shida kweli. Tunaweza kuspot kwenye mtaa wetu kuna bibi mmoja hawezi kufanya kazi yoyote, lakini ni mwamini. Tufanyeje? Tuhakikishe ya kwamba tuna provide kwake. That's what we can do as a church. Mungu akubariki sana kama ulielewa somo la jana. Na nataka leo nieleze kitu cha muhimu sana. Nitatumia muda mchache kueleza jambo hili, lakini la umuhimu sana. La muhimu sana. Kwa hiyo kila mara tulipokuwa tunasoma tulikuwa nasikia maneno kwamba kuomba kwa roho, ombeni kwa roho. Kuomba kwa roho ni kitu gani? Kwa hiyo nataka leo tuingie ndani sana kuzungumzia kuomba katika roho. Kwa sababu tuko kwenye session ya prayer. Kuomba katika roho maana yake nini? Nafikiri umewahi kusikia kuomba katika roho, umewahi kusikia kunena kwa lugha, wengine wanaita kunena kwa ndimi, wengine wanasema kunena kwa lugha nyingine. Nini maana yake na maandiko yanasemaje kwa habari ya kuomba katika roho? Itakusaidia kuelewa kwa nini Paulo alikuwa anasema ninaomba, ninanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Alikuwa anamaanisha nini? Kwa hiyo tutapita kwa haraka leo. Tunaiona haya maneno ya kuomba katika roho kwa mara ya kwanza kwenye Waefeso 6:18. Tulipokuwa tunaanza kujifunza tuliona kwenye Waefeso 6:18. Nataka tuanzie hapo tuangalie habari za kuomba kwa roho. Kuomba katika roho. Waefeso 6:18. Huko juu kuna mwendelezo, lakini nitaanzia kutokea hapa. Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho. Praying in the spirit all the time. Umeona hapo, mkisali kila wakati katika roho. Kwa hiyo mkikesha kwa jambo hilo, jambo gani? Kusali kila wakati katika roho na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufungua kinywa changu ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Paulo anasema kwenye kuwaombea wengine kuna njia ya kwanza kabisa muhimu wakati wa kuombea wengine ni kuomba katika roho, kusali katika roho au kuomba katika roho, the same language. Niliwaambia juzi neno sali, dua, omba inafanana matumizi yake kwenye vitabu vingi. Kwa inatumika interchangeably. Sehemu ya dua unaweza kuweka maombi, sehemu ya maombi unaweza kuweka na sala. Kwa that's just the way we deal with it. Kwa anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho. Kiingereza wanatumia supplicating in the spirit. Sasa kuomba katika roho maana yake ni nini? Tunapataje tafsiri hii? Angalia Wakorinto wa kwanza. Kwa jana tumeona huko nyuma namna ya kuwaombea watakatifu, jinsi ambapo ni muhimu sana kuombea viongozi kama Paulo anaposema niombeeni mimi, ambapo ni muhimu sana. How do we pray? Na huku amesema mfano ni kuomba katika roho. Tunaombaje katika roho? Kwa hiyo tunataka tupasue ili jipu ili tupone kwenye ile eneo. Kuomba katika roho. Angalia Wakorinto wa kwanza mlango wa 14. Ni maarufu sana kwa habari ya kuomba katika roho, kunena kwa lugha wengine wanatumia. 14 mstari wa pili. Angalia mstari wa pili. Maana yeye anenaye kwa lugha. Nimeona hapa neno kunena kwa lugha, speaking in tongues au praying in tongues. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiae, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Angalia maneno hapo, ananena mambo ya siri katika roho yake. Alafu kumbuka kusali au kuomba katika roho, alafu kunena mambo ya siri katika roho yake. Kwa kunena mambo ya siri katika roho yake ndo kusali au kuomba katika roho, ambayo maana yake kwa lugha ambayo tumeizoea ni kunena kwa lugha. Kwa kunena kwa lugha equals to Kuomba au kusali katika Roho au kunena mambo ya siri katika Roho. Kwa unaponena katika Roho, hapo mambo ya siri maana yake sio mambo yanayofichwa. Anamaanisha mambo ambayo hatuyajui au mtu anaposema hajui anachokisema. Yet imepewa umuhimu mkubwa sana kwenye maandiko. Kwa ni vizuri tukapitia, kwa sababu mwamini hawezi kupractice asichokielewa, na akipractice asichokielewa ana practice out of ignorance, haiwezi kumletea matokeo ya maana, wala hawezi kujua nini kinafanyika. Na kama haujui umuhimu wa kile unachokisema, you can't value it too much, na huwezi kuona matokeo yake kama u expect matokeo. Kwa ni vizuri tukajua anamaanisha nini kwenye kunena kwa lugha au kuomba katika Roho. Anasema anaongea lugha ambayo wale wanaosikia hawaitambui. Sasa hiyo anaita kunena kwa lugha. Hii imetokea wapi? Yesu aliwahi kutabiri habari za kunena kwa lugha au kusema kwa lugha nyingine kwenye Marko 16 kama ishara inayoambatana na waaminio. Maana yake kila anayeamini haya mambo yanatakiwa yaambatane pamoja naye. Angalia anachosema kwenye Marko 16. Marko 16 mstari wa 17. Marko 16:17 anasema mambo ya mazuri sana. Anasema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kwa hawaishii tu kutoa pepo, lakini watasema kwa lugha mpya. Kwa nataka uone ile neno watasema kwa lugha mpya. Yesu alizungumza akiwaagiza hawa waenende ulimwenguni kuhubiri Injili. Angalia mstari wa 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hizi ni ishara za waaminio, ambaye ni mimi na wewe, ambayo tulikubali mauti ya Yesu Kristo na kufufuka kwake kwamba ni kwa ajili yetu. Tulipoamini, hiyo ndio tunaita imani ambayo inatupa ndani yetu ondoleo la dhambi. Tulisoma huko nyuma tukasema kuepushwa na maovu yetu. Tukasoma pia tukasema kuhesabiwa haki, uzima wa milele, kufanywa wana wa Mungu, kufanywa watakatifu, kuitwa kwenye wito, kushiriki kwenye wito wa mbinguni, kuwa warithi pamoja na Kristo, kuketishwa juu sana pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, kupewa baraka zote za rohoni, kuepushwa na laana zote za torati. Mengi nikianza kusema naweza nikamaliza kipindi hivi nikitaja kimoja baada ya nyingine ambayo imetokea ndani yetu, lakini kuna ishara ambazo zinaambatana na sisi. Na anasema kunena kwa lugha au kusema kwa lugha nyingine. Sasa Yesu alitabiri. Je, mitume wali experience kile ambacho Yesu alitabiri? Ndicho ambacho natakiwa to prove kwa kutumia Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4. 2 mstari wa 4. Anasema hivi: wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wote wakanena kwa lugha nyingine. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa wakaanza kuongea lugha nyingine. Kwa hiyo nitaka uone hilo neno, wakaanza kuongea lugha nyingine, other languages. Sasa tuangalie kwenye Matendo ya Mitume 10:46. Hiyo ni mitume walianza kuexperience kile ambacho Yesu alikisema. 10:46 anasema, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu. Kwa walianza kusema kwa lugha. Kwa waliposikia tu wanasema kwa lugha, wakajua hawa watu wanamwadhimisha Mungu. Sasa haikuishia hapo tu. Angalia Matendo ya Mitume 19 mstari wa 6. Nitaka uone uhalali wa kile ambacho Yesu alitabiri kama kimetokea. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kwa hapa kusema kwa lugha nyingine, hapa kunena kwa lugha na kutabiri, vyote vikawa vinatumika interchangeably. Kwa kunena kwa lugha tulisema ni kuomba katika Roho, kwa sababu ndio maana hakuna mtu aliyenena kwa lugha mpaka amepokea Roho Mtakatifu, kwa sababu mtu ambaye hana Roho Mtakatifu roho yake imekufa, kwa sababu hana uzima wa Mungu ndani yake.
Uzima wa Mungu uko evidently, unakuwa proved na Roho Mtakatifu kwa ndani ya mtu. Kama mtu hajaamini, hajajazwa Roho Mtakatifu, na hawezi kumtukuza Mungu kwa sababu ndani ya roho yake hana Mungu. Kwa imani sahihi ndio inayoleta ujazo wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Alafu mtu huyo sasa, kwa sababu anaishi, roho yake inaishi, roho yake inaweza kuongea. Nisikilize vizuri. Mtu mwenye Roho Mtakatifu maana yake amehuishwa pamoja na Kristo. Kama amehuishwa pamoja na Kristo, maana yake sio mfu, anaishi. Ndio maana inaitwa kilichozaliwa na Mungu. Kilichozaliwa na Roho ni roho. Amezaliwa kutoka mbinguni, ndicho ambacho Nikodemo alikuwa anaambiwa na Yesu. Kilichozaliwa na Mungu. Kwa kilichozaliwa na Mungu ni roho zetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tunajua kwamba kwa upendo wake Mungu alituzaa sisi kwa Roho Mtakatifu aliyeingia ndani yetu, tukafanywa upya, tukaitwa wana. Ndio maana tunalia Aba, yaani Baba. Kwa uzima wa Mungu uko ndani yetu kwa sababu roho zetu zi hai katika Mungu. Kwa sababu ya kile ambacho kimefanyika, roho yuko ndani yetu. Kwa kama roho zetu zi hai, it means they can pray. A dead person cannot pray in tongues. Mtu aliyekufa katika roho yake hawezi kunena au kuomba katika roho, kwa sababu ijapokuwa anatembea lakini a walking dead. Nisikilize vizuri, mtu asiye na Kristo au asiye na roho wa Kristo ni walking dead. Anatembea, anahema, lakini kwa sababu yuko disconnected na mzizi, yuko disconnected na kile kilichomzaa ambayo ni Mungu. Mtu ambaye hana Kristo yuko disconnected na Mungu 100%. Akiwa disconnected na Mungu, maana yake roho yake is dead, kwa sababu roho ya mwanadamu haiwezi kukaa bila kuunganishwa na roho ya Mungu. Kama ambapo Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu alijiongelesha na nafsi yake, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Lakini alipokuwa anaumba samaki aliongea na maji, ikatoa vitu vyake kutoka kwenye maji. Alipokuwa anaomba vitu vingine akaongea na ndege, akaongea na anga. Kwa kila mazingira aliyokuwa anaongea nayo ilitoa kitu ambacho mazingira hayo yanatakiwa kusurvive. Vitu hivyo vinatakiwa kusurvive kwenye hayo mazingira. Samaki anatakiwa kusurvive kwenye maji. Mungu akaongea na maji, samaki akatoa kwenye maji na wanyama wengine. Samaki ukimweka kwenye sakafu anakufa kwa sababu hawezi kusurvive. Binadamu ukimtoa nje ya Mungu, ukamdisconnect na Mungu, hawezi kusurvive. Maana yake ijapokuwa anatembea katika mwili wake, lakini roho yake imekufa. Kwa uzima katika roho yake ni X, haupo. Lakini anawezekana anatamka. Ndio maana Yesu akiingia ndani yako anakupa uzima wa Mungu. Life of God is in you. Kwa hiyo tayari amehuisha roho zetu. Bwana asifiwe. Kwa kama roho iliyohuishwa ina uwezo wa kuomba, ina uwezo wa kuomba, ina uwezo wa kuomba, ina uwezo wa kunena. Sasa kwenye kunena sasa huwa tunatafuta, huwa ndo tunataka tuijadili kidogo what happens unapoinena. Kuna watu wengine wanauliza, kwa hiyo kwenye kunena natakiwa ninene nini? Hakuna terminology ya lugha ya rohoni, kwa sababu hiyo hakuna Kiswahili, hakuna Kiingereza, hakuna English. The spirit has no gender, it has no culture, it has no it's just like God. God is cultureless. Mungu haongei Kiingereza, haongei Kifaransa. No, ndio maana ukiongea Kifaransa sasa hivi tunapoongea Kiswahili sisi, Mungu anaelewa zote. Kwa it's not a special language that God can understand. Lakini tunapoongea it is beyond lugha yetu ya kawaida, Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa, Kispaniola, Kimasai, Kichaga, Kinyarwanda, whatever you can put. Kwa hiyo sio actually kile unachokiongea. Watu wengi wanapata shida ni kwamba wanauliza, anatamani ile lugha iwe ya namna fulani aielewe, labda kwa sababu amemsikiaga mtu fulani akiomba. Kwa hiyo anataka kujichunu, labda kwa sababu amesikia mhubiri maarufu akiombea, labda akisema rikabo rikabo rikabo, na yeye akasema nikipiga rikabo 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 ndo nitakuwa nimepatia. By surprise, ngoja nikwambie kitu cha muhimu sana. It doesn't matter utasema rikabo au roboko au rakato au rukutu. Kwa sababu kinachomata ni nini? Ile conscious ulionayo kwamba roho yangu inaongea na Mungu na kinywa chako kinafunguka. So hicho unachokiachia hapa, it doesn't really matter like what is happening inside. Kwa sababu kile kinachofanyika ndani yako ndicho kinacho muhimu, ndicho cha muhimu sana. Sababu roho yako ina communicate na Mungu. In which language you may not know.
Or you can know, kwa sababu pia unaweza ukapewa kufasiri, hasa kama unazungumza mbele ya watu. Sasa hilo ni muhimu sana, lakini ina maana meja, mambo mawili makubwa yanafanyika unaponena kwa lugha. Kwanza, inakusaidia kuwaombea watakatifu kwa namna ambayo wewe huwezi kuwa biased. Yaani unamwombea Apostle Shemeji, lakini unaweza usijue exactly ngoma yake imekwamia wapi. Lakini ukiflow in tongues, ukiflow kwenye kunena kwa lugha, you are praying for me better than ukisema Baba, katika jina la Yesu ninamwombea Apostle apate nguvu. Inawezekana sio sina nguvu ya kusimama wakati huu. Inawezekana kuna kimeo kingine tu kinani block nisimame. Lakini when you speak in tongues, kuniombea mimi kwa kunena kwa lugha, unaniombea the better way. Kwa hiyo kuomba kwa lugha ni muhimu kuliko hata kuomba kwa maneno unayoyajua. Kwa sababu haya tunayoyajua tuko limited. Lakini roho haina limitation. Naomba tuelewane vizuri. Na Paulo ameonyesha umuhimu huo kwa nguvu sana. Kwa jambo la kwanza, tunapoombea watakatifu is better, narudia tena, is better unapoongea viongozi au watakatifu wenzako ukajifunza kuomba kwa kunena kwa lugha. Nilipojua hili ilinishangaza sana. I thought natakiwa lazima nikutaje, na ngoja niombe kwa ajili ya Dawson. Ngoja niombe sasa. Nasema ninaombea 1 2 3 4 5 6 7 8, lakini I can be limited. Naweza nikamwombea kitu ambacho ameshakishinda wala hakimsumbui. Lakini ninapo switch on in tongues, naweza kuwaombea even zaidi ya yeye. Imagine naombea kanisa ambalo nalihudumia ambalo lina watu 1000. When I speak in tongues, I can pray kwa watu wengi zaidi kuliko nikitumia maneno ya kawaida. Because that is very, very, very powerful. Na ndio maana Paulo akaweka msisitizo mkubwa sana kwenye hilo eneo. Kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 14. Nitasoma kwa sababu ina mistari mingi, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Tumesoma tu mstari wa pili, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 kuanzia mstari wa kwanza. Ukisoma huu mtiririko wa Korinto, yes, asante sana kwa comment yako Dr. George. Kwa hiyo ukisoma huu mtiririko wa waraka kwa Wakorinto utagundua kwenye 12, kwenye waraka wa kwanza mlango wa 12 anazungumzia karama, utendaji wa karama za aina nyingi kama anavyogawa Roho. Akafika 13 aka emphasize utendaji wa karama kwa njia ya upendo. It means upendo ukikosekana karama zinayumba. Ndio maana kwenye mstari wa anapoingia 14 waraka wa kwanza kwa Korinto mlango wa 14 anaanza kusema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi mpate kuhutubu. Kwa anasema anaanza kuemphasize kuhutubu hasa mbele ya watu, kwa sababu kuhutubu unafanya mbele ya watu. Kwa kigezo gani? Kwa sababu ya upendo. Inawezekana tunakutana, unakuja kwenye kipindi kama hiki, ninaanza rika barabosa rika toria mandela baso, ninaomba unena kwa lugha 1 hour, alafu nasema amen, unasema kasemaje? Sasa when I come in the public, I better arrange what I have to say, kwa sababu natakiwa kukujenga kwa kuongea Kiswahili unachokielewa au Kiingereza unachokielewa. Lakini in my private I better speak in tongues more and more and more. Sasa angalia anachokisema. Sasa alipokuwa anaweka utaratibu wa utendaji kazi kwenye kanisa la Korintho, anasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga, kuwafariji na kuwatia moyo. Kwa ikifika niko mbele ya public, I better kuhutubu. Sasa ukisoma Kiingereza neno hili kuhutubu linishangaza mwanzoni nilipoanza kusoma, niliona ametumia neno prophesy. Kwa hiyo I had to go through kuangalia neno prophesy lilikuwa na maana gani mpaka kwenye root word ya hilo neno. Kwenye King James Version anasema mstari wa 10, King James Version anasema but he that prophesies. Kwenye kuprophesy ametumia neno to prophesy or to be a prophet, speak forth divine inspiration or to predict. Nikaenda kutafuta the original word ya hili neno. Origin yake ni neno Prophetes, ambaye anasema kuna definition moja anasema hivi: of men filled with the spirit of God who by God authority and commanding words wait plead the cause of God and urge salvation unto men. Kwa anasema ni watu ambaye wana roho wa Mungu, wanaanza kuongea mambo ya Mungu mbele ya watu. Kwa lugha rahisi, even preaching, kuhubiri mbele ya watu, it is prophesying in the new covenant. Kwa sababu kwenye old covenant kuprophesy ni kuyasema mambo yasiyokuwepo, ambacho kwa lugha rahisi ilikuwa anazungumzia habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tulikuwa tumesoma kwenye Luka 24 kuanzia mstari wa 25 na tukasoma pia Luka 24 kuanzia mstari wa 44, wakasema mambo haya Musa, Zaburi na manabii waliandika. Kwenye waraka wa kwanza wa Petro, nafikiri mlango wa kwanza mstari wa 10, akasema manabii walitafuta habari za mambo haya, walikuwa wanatabiri wakitafuta habari za wokovu utakaotujilia kwetu. So wao walipokuwa wanatabiri walikuwa wanazungumza habari za wokovu utakaotujilia. Lakini in the new covenant we are not talking about salvation to come. Hatuzungumzi wokovu unaokuja, tunazungumza kile ambacho Yesu ameshakifanya alipokufa akafufuka na kuketi mkono wa kuume wa Baba. Kwa it is a done issue, ni kitu ambacho kimefanyika zaidi ya miaka 2000 iliyopita. So tunapoizungumza hapa, we are speaking as prophet, lakini tunaireveal ile siri ya Mungu kwenye lugha ambayo tunaita sasa hivi kuhubiri au kuhutubu. Kwa anaposema kuhutubu hapo, ukisoma version ya Kiingereza usichanganyikiwe. Ndio maana watafsiri wa Kiswahili wakatumia neno kuhutubu. So it doesn't make a big difference. Kwa hiyo ni kusimama mbele ya watu na kuanza kusema maneno ambayo ndani yake yatawajenga watu, yatawafariji watu na kuwatia moyo. Maana yake lazima hapo utakuwa unaongea lugha inayoeleweka. Sasa mbele anasema hivi, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Ndio maana kule amezungumza concept ya upendo kwa nguvu sana, ili tunapokutana, kwa sababu upendo unafanya unakuwa na nguvu mnapokuwa zaidi ya wewe peke yako. Mnapokuwa wawili, huongei tu kujijenga mwenyewe, una consider aliyeko karibu yako. Kwa anasema yeye anenaye kwa lugha hujenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Kulijenga kanisa maana yake mwili wa Kristo. Anasema nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Anaona? Kwa anasema anataka wao wote wanene kwa lugha, lakini zaidi sana wapate kuhutubu, wapate kuongea lugha inayoeleweka mbele ya watu. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Hapa anazungumza mnapokuwa kwenye mazingira ya kanisa, anayehutubu anafanya kazi kubwa zaidi kuliko anayenena kwa lugha. Kwa sababu anayenena kwa lugha ndani ya kanisa anajijenga mwenyewe, kwa hiyo inakuwa selfish. Kwa kunena kwa lugha kuna kujenga wewe. Lakini unaponena kwa lugha mbele ya watu 1000, na imagine umepewa mic, unaongoza maombi, unanena kwa lugha alafu unasema amen. Sasa wale wanaosikiliza watachanganyikiwa, umesema nini? Hapa ameelezea vizuri. Kanisa linajengwa tunapohutubu, tunapoongea maneno ambayo yatawajenga, yatawafariji na kuwatia moyo, au injili kwa lugha rahisi. Anasema ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha nitawafaidia nini? Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo au kwa njia ya elimu au kwa njia ya hotuba au kwa njia ya fundisho. Kwa hiyo anasema hivi, ili niwafaidie nikija kwenu sitakiwi kunena kwa lugha. Kwa hiyo Paulo anaonyesha kwamba mimi nanena kwa lugha, lakini kwa sababu hamnioni nanena in the public, haina maana mimi sineni kwa lugha. Nikija kwenu ninachofanya ni nini? Nitawafundisha, nitatoa fundisho, nitatoa ufunuo, nitatoa hotuba au nitafundisha elimu, lakini katika mambo haya yote nyie mtajengwa. Lakini nikija nikasema rikabo sakata remanda loso sijui nini, haitawajenga. Akaja anafanya semina ya siku 3, anaongea tu maneno haya, mko wote mnamkodolea macho hivi, hamna anayeweza kuandika notes. Tujue kama tunaelewana mpaka hapo. Kwa hiyo anasema hata vitu visivyo vya uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilizo na tofauti, itambulikaje ni wimbo gani unaopigwa kwa filimbi au kwa kinubi? Maana yake lazima kuwepo na proper arrangement of words tunapotaka kuhubiri. Lakini kwenye kunena kwa lugha, you don't need proper arrangement of words. Anatumia mfano wa vyombo. Ukipiga keyboard, inawezekana watu wakakushangaa. Wataalamu wa vyombo wanajua huyu jamaa hajui keyboard na anabonyeza tu tin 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 tin. Lakini kuna namna ukiarrange chords wanasema now huo ni wimbo wa taifa.
Hapo anaimba Yesu unipendae. Hapo anaimba msalaba, msalaba. Hapo anaimba. Kwa nini? Kwa sababu vile vyombo vinatoa a certain arrangement of voice. Lakini kwenye kunena kwa lugha hakuhitajiki a certain arrangement of voice, kwa sababu hatuhitaji kuelewa tunachokisema. Tunahitaji kujua kinachofanyika wakati tunakisema. Muhimu sana hiyo. Tunahitaji kuelewa kinachofanyika wakati tunaomba ndani ya roho zetu, ya kwamba moja, tunajijenga; pili, tunaombea watakatifu kama wapendavyo Roho. Sasa anasema hivi, kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, naye atakayejifanya tayari kwa vita. Umeona? Na vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi lile neno lilivyo dhahiri, neno lile lililonenwa litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, lakini hakuna hata moja isiyo na maana. Kwa nazidi kuelezea hapo maelezo hapo juu. Basi nisipojua maana ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Vivyo hivyo ninyi na hivyo vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Kwa anasema hivi, tunapokuwa na karama za Roho, tunapoomba kwa mfano kwenye kunena kwa lugha, tunapoomba muda mrefu kunena kwa lugha, tunajijenga wenyewe. When we come mbele ya watu, tumeshajijenga, tunawajenga wengine. Tunajengaje wengine? Nao tunazungumza yale yaliyofunuliwa kwetu wakati tunanena kwa lugha. Hatuzungumzi, hatuendelei kunena kwa lugha. Kwa anasema takeni sana hizo karama za Roho. Ametaja huko kwenye 12 Wakorintho wa kwanza mlango wa 12. Lakini hapa anasisitiza kunena kwa lugha. Aha. Anasema vivyo hivyo nanyi okay. Amesaja hapo. Mstari wa 13, kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe kufasiri. In case unafanya mbele ya watu, you need to translate it. Maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba. Umeona anachosema eh? Lakini akili zangu hazina matunda. Kwa hii si lugha ambayo akili inaielewa. That's what he meant. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho. Nitaomba kwa roho kwenye mazingira gani? Kumbuka anachopigana nacho hapa. Arrangement. Ni lini uombe kwa roho? Ni lini uombe kwa akili? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa hiyo anasema kuna kuomba kwa roho na kuomba kwa akili, kuimba kwa roho na kuimba kwa akili. Kwa kuimba kwa roho ni sawa tu na kunena kwa roho, lakini hapa unaongea in a melodic, kwa melody. Sijui kama unaelewa eh? Unaongea kwa melody. Kwa mfano, unaimba Bwana Yesu nakupenda, Bwana wangu nakupenda. Lakini you can speak in tongues na ukaweka kwenye melody kama hizo and you are singing. Sasa anasema lakini ukifika mbele ya watu unaimba kwa roho, nobody understand. Kwa Paulo hakuwa anapinga kunena kwa lugha, alikuwa anaonyesha how ni namna gani ya kufanya kwa utaratibu. Maana unaweza ukafika mbele ya watu ukaswitch kunena kwa lugha, ukanena masaa matatu, watu wakasema amen, mkaenda nyumbani, hakuna kanisa linalojengwa pale. Kwa asema hivi, kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie mahali pa mjinga ataitikaje amina baada ya kushukuru kwako akiwa hajui usemayo? Kwa unaweza ukashukuru katika roho, lakini unaposhukuru na umekaa na mtu pale kwenye kiti, kwenye bench kanisani, umesema amina, anasema amina, anajua umeshukuru kwa nini. Umeona anachosema? Hajui kwa sababu ulikuwa unanena kwa lugha. Anasema namshukuru Mungu ya kuwa ananena kwa lugha. Okay, mstari wa 17, maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi. Kwa unashukuru kwa kunena, lakini yule anayesikia hajengwi. Kwa hiyo this is not kunena kwa lugha haitakiwi kuwa maarufu mbele ya watu kuliko chumbani. Sasa sikiliza cha ajabu. Watu wengi sana wananena kwa lugha mbele ya watu kwenye kanisa la leo, lakini nyumbani kwao, vyumbani kwao hawaneni. Umeona, tumegeuza vice versa. Ili tuonekane tuko rohoni, ukipewa mic ufanye uombee sadaka, unaanza rikabata rikabako korianda labaso amen. Unaombea sadaka chumbani kwako ukiomba, Baba katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Ulikuwa wapi kwanza? Tuachane na hilo. Alafu unaendelea unaongea Kiswahili fasaha mbele ya watu, rikapata rokamandole kaso liparamande. Sasa why mbele ya watu? Kwa usisitizo maana yake unapokuwa mbele ya watu, Speak the language that we can understand. But when you are alone, jifunze kuomba kwa lugha. Paulo ambaye ni mhubiri maarufu sana anasema, namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Hapa alikuwa ana maana ya kucompare. Alikuwa anaonyesha even me, mhubiri wenu mnayeniona, I speak in tongues, pengine kuliko ninyi nyote. Kwa mkiniona mbele ya watu sineni kwa lugha, haina maana mimi sineni. Ninajua kupangilia mambo. Mbele ya watu napiga sana lugha na nani mafundisho, na hutubu sana, na tabiri sana, natoa mafunuo sana. Lakini ikifika swala la private prayer, ambaye anasema nadumu kuwaombea watakatifu wakati wote, ninaomba usiku na mchana, my greatest tool ya kuomba muda mrefu ni kunena kwa lugha. Narudia tena, njia nzuri ya kuomba maombi ya muda mrefu ni kunena kwa lugha. Ndipo Paulo anachomaanisha, ninanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Kwa hiyo ni kuinspire, sio kwa discourage, kwa sababu anafundisha hapa. This is a teacher teaching. Kwa ana demonstrate I speak in tongues better. Kwa anasema namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Umeelewa maana yake? So in the public I know what to do. Ni afadhali ninene maneno matano kwa akili zangu mbele ya watu nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha mbele ya watu. Kwa maneno 10,000 kwa lugha mbele ya watu hayana impact. Sio dalili nzuri ya upendo. Sababu kama una upendo utanena, bora unene maneno matano yenye fundisho ndani yake. Neno la kwanza, Bwana Yesu anakupenda sana. Maneno manne, upendo wa Mungu, upendo wa Mungu ni mkuu. Maneno matano. That heals many people kuliko kuongea maneno 10,000 ambayo hawataelewa. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuzwe kuwa watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima. Ndicho anachofundisha, uzima uliopo kutanguliza wengine. Imeandikwa katika Torati, nitasema na watu hawa kwa lugha nyingine na kwa midomo ya wageni, wala hata hivyo hawatanisikia, asema Bwana. Basi hizi lugha ni ishara, si kwa waaminio, bali kwa wasioamini. Lakini kuhutubu ni kwa ajili ya wasioamini, wala kwa ajili yao waamini, wala bali kwa ajili yao waaminio. Asema haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Kwa akija asiyeamini akakuta mnanena kwa lugha, atasema mna wazimu. Lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, atabainishwa na wote, ahukumiwa na wote. Siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo watamwabudu Mungu akiangua kifudifudi na kukiri ya kwamba Mungu yu kati yenu bila shaka. Kwa akikuta tunanena maneno yanayoeleweka atamtukuza Mungu, lakini akikuta tunanena kwa lugha, mjinga yule atashangaa zaidi, hawa watu wanaongea nini? Kwa wasioamini kunena kwa lugha inawakwaza zaidi kuliko hata wanaoamini. Anasema kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri, unless we interpret it. Lakini asipokuwepo mtu kwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Na manabii wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue. Sasa hii anazungumzia masuala ya unabii ule wa kutabiri. Lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze. Huu ni utaratibu in the church, ili watu wasivurugane. Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. So this is how we do it. Na roho za manabii huwatii manabii, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Sasa hii ngoma nyingine hivi, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati. Na wakifuata kujifunza neno lililo lolote. Sasa hii kesho itabidi niandae article ya kuelezea hii ya wanawake wanyamaze katika kanisa, maana sasa wengine wanachukuaga hii na kuambia msisimame na kuongea. Kumbuka Paulo alikuwa anazungumza utaratibu wa kuzungumza.
Protocol. Nani azungumze wakati gani na mwingine anyamaze wakati gani. Kwa anawaambia you guys, you have to keep quiet when somebody else is talking. That's what he meant. Au je, neno la Mungu litoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Mtu akijiona kuwa nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo niliyoandikia kwamba ni maagizo ya Bwana. Maagizo ya Bwana hapa ni utaratibu wa kuzungumza katika kanisa. Ndicho ambacho kinazungumziwa tangu kule juu. Sio kwamba wanawake wasiongee. No. Badala ya kuanza kunong'ona kanisani na kuanza kusema sema, no, no, no. Tell people to be quiet. Asimame mtu mmoja aseme, ili pasiwepo machafuko katika kanisa. Hapa sio ana ignore ya kwamba wanawake wanatakiwa kuwa wahubiri, hapana. Sababu maandiko yanaonyesha kuna wanawake wengi wengi sana wahubiri. Hata waliomsaidia Apollo ni mume na mke, Priscilla na Akila. Walimsaidia Apollo alipokuwa hajui masuala mazima ya ufunuo halisi wa Kristo. Kwa hiyo alikuwa azungumzi kwamba women should not preach, japokuwa wengine wamechukua huo mstari wakasema wanawake wasihubiri. No, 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 no. Context kinachozungumziwa hapa ni utaratibu wa nani azungumze wakati gani. Kwa huyu akae kimya wakati huyu anazungumza, ili kucontrol pere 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 ndani ya ibada au ndani ya kanisa. Kwa akasema, lakini mtu akiwa mjinga, na wewe mjinga, mtu atakayepotezea haya aliyosema hapo juu, let him be fool, kwa kuchagua mwenyewe. Kwa ajili ya hayo ndugu zangu, takeni sana kuhutubu. Ndio maana anasema hapa takeni sana kuhutubu. Ndugu zangu, kumbuka wanawake pia ni ndugu, kwa sababu ndugu, brethren, ni believers, ni waamini. Kwa kumbuka, anasema kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha. Wala msizuie kunena kwa lugha. Naona umeona anachozungumza. He is not against kunena kwa lugha. He is arranging the proper way of doing it. Hayuko kinyume na kunena kwa lugha, anaweka utaratibu mzuri wa namna ya kunena kwa lugha katika kanisa. Lakini mambo yote anamalizia hivi, this is the sound way of finishing it. Lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Kwa somo lililo hapo ni utaratibu unaotakiwa kati ya kunena kwa lugha, kuhutubu, kutoa unabii, nani azungumze wakati gani, baada ya nani, ili kusaidia kanisa lijengwe na mtu mmoja mmoja pia ajengwe. Kumbuka, anayenena mwenyewe, ananena kwa lugha peke yake, anajijenga yeye mwenyewe. Anayehutubu anajenga kanisa. Kwa ili ujue muda gani wa kunena kwa lugha, muda gani wa kuhutubu, nani aanze baada ya mwingine akimaliza, kuliko wote tukawa tunahubiri Baba katika jina, Baba amesema, Mungu anasema, inakuwa kama upuuzi, mchanganyiko. Kwa it is a proper management of the service in the local church. Bwana asifiwe. Sijui kwa nini watu wanadokoaga huo mstari, wanadili nao kisawasawa, wa wanawake wasiseme mbele ya kanisa. No, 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 no. It was meant let them keep quiet when other people are talking. Bwana asifiwe. Sasa nitaka uone baadhi ya mambo kama hayo. Nataka niseme mstari wa mwisho alafu tumalize kwa siku ya leo. Mstari wa mwisho ambao nataka tusome ni Yuda 1 mstari wa 20. Kitabu cha Yuda 1 mstari wa 20. Anasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho. Kwa hiyo ile neno na imetumika Kigiriki kama kai. Kai sometimes inatumika kama that is or which is. Kwa hiyo ningesema kwa lugha rahisi, bali ninyi wapenzi mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, ambayo ni kuomba katika Roho Mtakatifu. Kumbuka ambapo tumesema huku juu, mtu anayeomba au anena kwa lugha au anayeomba katika Roho anajijenga yeye mwenyewe. Kwa unapoomba kwa Roho unajijenga wewe mwenyewe. Unajijenga kwa nini? Katika imani. Kwa njia ya kwanza ya mwamini kujijenga katika imani ili awe imara katika imani ni kupractice maombi ya muda mrefu ya kunena kwa lugha. Ni kujizoeza kunena kwa lugha. Haya ni mazoezi ya Ukristo. Kwa hiyo ukisema mimi nikiombaga naishiwa maneno, ni kwa sababu hujajizoeza kunena kwa lugha. Na kinachowasumbua watu wengine ni kwamba wanaponena kwa lugha wanatafuta kusikia kile wanachokielewa. Nimesemaje? Sijasema rabo vizuri. That doesn't really matter. Ile conscious ya spirituality ulionayo ya kwamba ninaponena lugha nisiyoijua, Roho ananijenga, ninajengwa ndani ya roho yangu. Ndipo ambapo napata nguvu ya kuwajenga wengine.
Wakati huo huo, wakati tunajijenga tunapoomba, lakini pia tunawaombea watakatifu. Kumbuka Waefeso 6:18. Tukidumu katika jambo hilo la kuomba katika Roho, tunawaombea watakatifu, tunaombea viongozi wetu, tunaomba katika Roho namna hiyo. Kwa hiyo not always ukinikumbuka ukaanza kunena kwa lugha, you are doing a best thing. Narudia tena, ukinikumbuka ukanena kwa lugha, unafanya kitu kikubwa sana ambacho unaweza ukadeal na jambo zito sana kwenye maisha yangu. This is very important. Nitaka nianze kusema baadhi ya shuhuda ambazo zimenisaidia kila nikikumbuka mtu naanza kunena kwa lugha wakati namuombea yule mtu. Mtu ambaye umekumbuka, huwezi ukajua anapitia nini in this instant, kwa muda ule. Inawezekana amekamatwa kwa sababu ya injili, anapelekwa gerezani, lakini nikimkumbuka sijui yuko wapi. Inawezekana hata namba yake sina. What do I do? I start to speak in tongues. Naanza kunena kwa lugha. Nikinena kwa lugha, kuna mambo na ya arrange ambayo hata mimi mwenyewe siyajui. This is very important. Mungu akubariki sana. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetupa fursa nzuri ya kujifunza kwa habari ya kuomba katika Roho. Ninaamini ya kwamba kila mwamini akitendea kazi hili ataona matokeo ya utendaji kazi wa nguvu za Mungu anazoziachilia anapoomba katika roho yake. Katika jina la Yesu, amen. Guys, Mungu awabariki sana. Ninajua umejengwa sana na hili. Ni muhimu sana kuiweka practice haya tunayojifunza. Ni mwamini anatakiwa awe na private time ya kuomba kwingi sana, hasa kuomba kwa kunena kwa lugha. That itageuza mambo mengi sana kwa habari ya imani yako kwa Mungu, kwa habari ya ukuaji wako katika masuala ya rohoni. Itakuwa very powerful. Itakusaidia kushinda vita ambavyo usingeweza kupigana, lakini pia itakusaidia kuwashindia wengine vita ambavyo pengine hawaoni. Kwa tuombeane, niombee mimi, ninakuombea wewe, tuombee na watakatifu wengine. Muhimu sana. Speak as many time in tongues. Nena kwa lugha sana sana sana. Nena kwa lugha mpaka useme hakika, hakika nimenena. So this is very important. Kuombea watakatifu ni muhimu sana kwa kunena kwa lugha. Kuombea watakatifu ni muhimu sana kwa kunena kwa lugha. Lakini pia unaponena kwa lugha unajijenga wewe mwenyewe. Lakini vizuri ukatenga muda wako wa private life ambao unaweza ukapata muda wa kuomba, lakini kwenye huo muda wa kuomba practice kunena kwa lugha. Mungu akubariki sana. See you tomorrow. God Standards with Apostle Shemeji Melayeki. I love you. I love you always in the name of Jesus. Amen.